Nimejifunza jambo la pekee sana kupitia historia za watunzi wa nyimbo za Kristo. Mungu alipomuumba mwanadamu, alimwekea vitu vitano vya msingi. Jambo la kwanza, akili. Jambo la pili ni hisia au mwitikio. Jambo la tatu, uchaguzi. Jambo la nne, sauti. Na jambo la tano, uwezo wa kutamka. Vitu hivi vina mchango mkubwa sana katika ibada ya kweli. Akili hufanya kazi ya kupambanua kati ya mema na mabaya na huhusika pia kufanya maamuzi katika uchaguzi. Uchaguzi unaoratibiwa na akili huathiriwa sana na hisia za mwili na wakati mwingine huweza kuzidiwa na hisia hizo kisha kumpelekea mtu pabaya. Ikiwa mtu ataanguka wakati akili ikiumia kwa tafakari za majuto, hisia hizo hizo zilizompelekea mtu kuanguka huchukua nafasi kwa kumfanya mtu ahisi uchungu. Uchungu ukizidi bila mbinu za kuupunguza huweza kudhuru mwili. Hivyo hisia hizo huondolewa kwa njia ya machozi zikiambatana na sauti ambazo wakati mwingine husheheni maneno yanayosadifu kilichomo moyoni. Kwa upande mwingine chanya, akili ikizidi hisia au hisia ikisaidia akili kuchagua mema, mtu husimama katika upande sahihi wa mafanikio. Akiwa katika upande huo mzuri na akili ikiburudika kwa tafakari za mafanikio, hisia za furaha huchukua nafasi. Furaha ikizidi bila mbinu za kuipunguza inaweza kudhuru mwili. Hivyo hisia hizo za furaha huondolewa kwa tabasamu au sauti ya kicheko ambacho kwa wakati mwingine huambatana na maneno yanayosadifu kilichomo ndani ya mtu. Watunzi wa nyimbo za Kristo wameonyesha kwa ufasaha sana vipengele hivi vitano. Kuna waliokumbana na changamoto nzito katika maisha, ikiwa ni pamoja na kufiwa, kupoteza mali, kutengwa na jamii, umaskini, kuonewa, ulemavu wa kudumu na chaguzi mbaya. Lakini pamoja na uzoefu wa changamoto hizo, walipomtazama Yesu, tumaini la baraka, akili zao zilivutwa kwake. Hatimaye wakapata hisia zisizozuilika za furaha katikati ya misiba na changamoto. Kisha wakaamua kuzitoa hisia hizo kwa sauti ambazo ziliambatana na maneno ambayo leo tunayaita nyimbo za Kristo.